Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervasi na karibu niko na Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ambapo siku ya leo tutakwenda kuangazia mwaka wa 2017, ni yepi ambayo yametokea katika hekalu lake takatifu na ni yepi ambayo ameyapa kipaumbele, lakini pia mwaka wa 2018 pengine tutarajie nini kutoka katika mikono yake mitakatifu. Kwa hiyo nakusihi tu endelee kuwa pamoja mpaka pale ambapo nitakaposema bye bye. Utukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Mfalme Zumaridi, mwaka wa 2017 matukio mengi sana yametokea mwaka 2017, lakini yapo yale ambayo pengine mwanadamu huwa anayapa kipaumbele katika ufahamu wake. Kila mmoja anakuwa amelipa ufahamu, labda hili mwingine hili mwingine lile. Labda ni matukio gani wewe, japo kwa ufupi, ambayo mwaka 2017 yametokea ambapo yani umeyazungushia kwa alama ya utukufu kwamba haya nimeyapa kipaumbele mimi, yani kwa upande wako binafsi?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu tena kwa muda huu na wakati huu tena kuongea kwenye YouTube. Kwa kweli kwa Mungu hakuna cha kipaumbele, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa Mungu yani kila kitu. Yaani kila anachokifanya Mungu lazima kiwe kipaumbele. Huwezi ukachambua kwamba labda hiki ndio kitu kiwe mbele zaidi. Hiki hapana hapana. Yaani Mungu akikutendea hata kama ni jambo dogo, hukuliweza kwa akili yako, umeona? Aliyetenda ni Mungu. Kwa hiyo nisipende tu kusema kwamba ni mambo yote ambayo Mungu amenitendea mwaka 2017. Yaani mimi yote niyaweka kipaumbele.
Ndio.
Yaani yote ni mengi sana, nikisema kwamba nianze kusimulia hapa ni mengi mno, umeona? Kwa hiyo yote mimi nayaweka kipaumbele yote kabisa, hata kama ni Mungu alinitendea jambo dogo, kwa sababu hilo jambo sikuitenda mimi. Aliyetenda ni Mungu aliyeniumba. Sina nguvu ya kutenda kwa peke yangu, kwa akili zangu au kwa ufahamu wangu, hapana, au kwa elimu labda nilionayo ya msingi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo yale yote ambayo Mungu ameyatenda katika mkono wake kupitia Mfalme Zumaridi, yote mimi naweka mbele. Ile nachohitaji mbele za Mungu, atende makubwa zaidi ya haya aliyotenda.
Ndio.
Yaani utukufu uwe utukufu juu ya nini? Ya utukufu. Yale aliyotenda mwaka 2017, basi mwaka ujao basi atende mengine makubwa zaidi ya haya.
Ndio.
Lakini mtendaji ni Mungu na lazima mambo yote tuyaweke kipaumbele, mtumishi wa Mungu.
Amina. Mara nyingi imezoeleka kwamba mwisho wa mwaka sehemu mbalimbali ambako watu wanaabudu wamekuwa mara nyingi hasa makanisa wakiweka misa rasmi ambapo inakuwa ikihubiriwa kuhusiana na habari ya kutoka mwaka mmoja na kwenda mwaka mwingine, lakini kidogo tumeshuhudia imekuwa tofauti katika hekalu lako. Siku ya Ijumaa ya jana watu wamemsifu Mungu, tumemsifu Mungu kwa namna ya pekee ambapo ni tofauti na kule ambako tulikukua. Labda siku ya jana katika vitu ambavyo vilipata kujiri pia ni pamoja na roho za makerubi kushuka. Ni vitu vingi ambavyo vimetokea jana, pamoja na watu kuona jumbe mbalimbali na vitu kadhaa ambavyo vimepata kujiri ambavyo kidogo ni tofauti. Ni labda kuna tofauti gani ya jinsi ambavyo sisi tumeufunga mwaka katika ulimwengu wa roho na wale kule jinsi ambavyo wameufunga mwaka wao katika ulimwengu wao?
Kuna tofauti mkubwa sana mtumishi wa Mungu. Wewe mwenyewe jana ulishuhudia kanisani mambo yaliyotokea jana kanisani. Kwanza tumefunga mwaka kwa kuvunja maagano. Umeona? Hiyo ni neema ambayo pia Mungu amenikirimia. Sikuelewa kwa ufahamu wangu. Unaona kitu kama hicho. Tumeufunga mwaka kwa kutekeleza maagano. Maana shetani kila mwaka huwa lazima kwanza afunge mwaka, mwisho wa mwaka anafunga maagano kuanzia mwaka unaokuja. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo tofauti iliyoko ni kwamba Mungu aliyemo ndani yangu, Mungu wa Zumaridi, tuseme hivyo kwamba Mungu ametenda makubwa kwa sababu amenifunulia siri za makafara ambayo shetani alikuwa ameyapanga ndani ya mwaka. Umeona? Kuteketeza, kuangamiza wanadamu, kupeleka kuzimu, mambo mengi tu ambayo shetani alikuwa ameyapanga. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama utofauti ni ile mimi kusema na Mungu na kupewa mwanga.
Ndio.
Mnaamini kabisa wengine, sidhani kama Mungu amesema nao. Lakini mimi nimesema mambo mengi sana zatu wewe mwenyewe jana umeshuhudia, umeyachukua mengine kwenye nani, kwenye kumbukumbu zako, umeona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tofauti naweza nikasema kwamba tofauti ni kwamba mimi Mungu amenijuza. Amenijuza kwamba ndani ya mwaka ujao kuna haya ambayo shetani atayafanya ndani ya hekalu lako, ndani ya dunia pia kwa ujumla. Hapa kuna makafara haya kwa yaweke kwenye viwanda, labda aweke kwenye watu, kwenye sehemu mbalimbali, sehemu ya mikusanyiko ya watu kusudi apate watu ajali. Ni mengi ambayo Mungu amenifunulia. Lakini naamini ya kwamba haya mambo ambayo Mungu amenifunulia, naamini kabisa wengine hawajafunuliwa. Kwa hiyo ni tofauti ya kusema na Mungu na kufunuliwa na Mungu.
Kwa hiyo amina, mwaka huu wa 2000 kutoka 2017 kwenda 2018 patakuwa kuna tofauti gani na vipindi vingine vilivyopita ambapo wanadamu walikuwa wakitoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine panakuwa kuna matatizo mengi?
Yaani ni tofauti gani ambayo tutakwenda kuiona baina kati ya mwaka 2017 kwenda 2018, labda na kuanzia labda 2004 kurudi 2003 huko nyuma, tofauti gani ambayo tutakwenda kuiona?
Tofauti itaenda kuonekana tu kubwa, mtumishi wa Mungu, kuanzia roho mpaka mwili.
Ndio.
Ina maana mambo Mungu atenda anayabadilisha. Umeona? Mambo yani kuanzia katika ulimwengu wa roho, maana ameshabadilisha kupitia maombi yetu, ameshabadilisha mambo katika ulimwengu wa roho, pia anakuja kubadilika mpaka katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama.
Ndio.
Umeona? Kwa mfano mvua. Umeona? Kwa mfano ukisema kwamba niseme kwamba mvua, Mungu alisema mambo mengi sana kuhusu mvua.
Ndio.
Umeona kwamba mvua zilizokuwa zinakuja za upepo mkali, mvua za mpaka mwanadamu anaogopa, mvua za maasi, mvua za kuharibu majumba na makadhalika na uchafu.
Ndio. Ndio.
Umeona? Naamini kabisa mwaka ujao hapatakuwa kama mwaka uliopita.
Ndio.
Umeona? Hiyo pia ni tofauti ambayo mimi naamini. Sababu Mungu tayari ameshanionyesha na amenifunulia kwamba mvua zilizokuwa zinakuja za upepo mkali za maangamizi sio zangu mimi Mungu, bali ni mvua za shetani.
Ndio.
Umeona, alizokuwa anazituma zinakuja duniani, zinafanya maangamizi, zinafanya maasi makubwa, zinaua watoto wanafunzi shule, zinapeleka watu, zinapeleka bidhaa za watu, yani mtu anabaki amefilisika, bidhaa imeenda, duka limeenda, yani ni ovyo ovyo tu. Naamini kabisa mwaka huu hakuna mvua ya hivyo.
Ndio.
Umeona? Haitanyesha mvua ambayo ni ya kishetani ya mpaka mtu anaogopa kutoka nje, au mtu anaogopa nyumba yake anaiogopa, anatamani akae pale nje anyeshewe mvua. Anaiogopa nyumba kama inaweza ikaporomokewa na nyumba. Anaiogopa mvua.
Amina. Yapo mengi yamejiri mwaka 2017 katika ufalme wako. Sisi wanadamu mengine tumeyasevu kwa kuyapa kipaumbele, japokuwa Mungu chini ya jua unasema kwa upande wako binafsi kila alifanyalo Mungu ni kubwa, ya sisi hapa ambao tumeyapa kipaumbele. Mwaka 2017 ufalme wako kimwili umetukuka, umeonekana duniani. Yaani watu wameuona ufalme wako kwa macho ya damu na nyama. Licha ya uponyaji, tukiwa pembeni uponyaji, kwamba ni mwaka ambao ikulu ya dunia imepatikana mwaka 2017, lakini pia ni mwaka ambao mataifa wamekuona sana kuliko miaka mingine ya awali ambayo imepita. Wewe ili hapo kwa upande wako unalizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi namshukuru tu Mungu kwanza ndani ya mwaka 2016, japokuwa yote ambayo natendea Mungu mimi huwa naweka mbele sana. Lakini pia hata kwa hili kwa mwaka 2017 Mungu amenipa nyumba, mwaka 2017 Mungu amenipa madhabahu, amenipa viwanja vingi tu vya kimwili. Ndani ya mwaka 2017 amenipa kufahamika duniani, kwani kote, niseme dunia nzima.
Ndio.
Kwa sababu watu wengi wanaingia YouTube, tunawasiliana nao kwa njia ya WhatsApp, wengi tu ambao tunawahudumia na wanamkubali Mungu.
Ndio. Ndio.
Yote hii imetendeka mwaka 2017.
Ndio.
Umeona, yote ya kutumika na watu wa nje imetendeka ndani ya mwaka huu.
Ndio.
Ndani ya mwaka ule ulioisha hatukupata watu wa nje.
Ndio.
Lakini ndani ya mwaka huu nimepata watu wengi sana wa nchi za nje ambao nawahudumia pia kwa ujumla, nawaombea, tunawaambia shida zao, wanaziamini na kushangaa tumetoa mambo kama haya. Kwa hiyo ni miongoni mwa mwaka 2017 matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda. Lakini yote mimi nayaweka mbele.
Amina. Swali kubwa ni tofauti gani ambayo wewe binafsi katika uungu ambao Mungu ameukirimia unaoiona katika utumishi huu ambao unatumika katika dunia ya dijitali na wale ambao walitumika miaka hiyo nyuma hata simu pakiwa hakuna? Unaona pengine wewe una urahisi gani au una ugumu gani katika kutumika kwako tofauti nyakati za kina Yesu Kristo, akina Ibrahimu, akina Nuhu na wengineo?
Mimi kwa kweli nina urahisi mkubwa sana kwa sababu utandawazi umeshakuwa mkubwa.
Ndio.
Umeona? Wale walitumika walikuwa wana simu. Mawasiliano yalikuwa magumu. Walikuwa hapana usafiri. Walikuwa wanatembelea farasi na punda. Na farasi, mtu mwenye farasi ni tajiri hasa. Kiasi kwamba Yesu hakuwa na farasi kipindi hicho anaanza, alikuja kupata mwishoni mwishoni.
Ndio.
Lakini mimi leo magari yapo mengi, simu nyingi, ni kama sasa hivi tunahudumia watu mpaka nchi za nje.
Ndio.
Lakini kipindi kile kile Yesu Kristo ilikuwa haiwezekani.
Ndio.
Akipewa ujumbe na Mungu hapa apeleke labda sehemu za mbali hata wapi. Anatembea kwa Mungu hata ndani ya miezi mitatu huko njiani. Anapeleka injili. Analala porini, analala wapi? Yaani ovyo ovyo tu. Anayepeleka injili, ametumwa na Mungu. Lakini mimi leo Mungu akinituma sehemu fulani, simu zipo. Au naweza nikapanda gari, ndege, nikaenda kupeleka nani? Nikapeleka ujumbe. Lakini kipindi cha kina Yesu, kina mitume, kina nani, walikuwa na shida sababu utandawazi ulikuja mkubwa kama huu. Lakini leo utandawazi ni mkubwa. Mungu ameturahisishia mambo mengi, tunapanda ndege, tunapanda magari, yani hata bodaboda tu tutaka kwenda sehemu, Mungu amekutuma labda uende sehemu fulani, unapanda pikipiki au na gari yako mwenyewe unawasha, unaenda kumhudumia mtu. Kwa hiyo kipindi kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenirahisishia. Japokuwa na mimi magumu yapo na magumu yanao mimi ni makubwa zaidi hata kina Kristo unaweza kuangalia.
Ndio.
Ni mapito magumu ambayo nayapitia. Lakini kwa upande wa utendaji wa kazi naona mimi Mungu amenirahisishia sana. Mtumishi wa Mungu.
Amina. Labda kwa haraka haraka, labda yani Hayo magumu ni kama vile yepi ambapo wewe unayapitia magumu kuliko hata kina Yesu Kristo nyakati zao?
Magumu ambayo nayapitia mimi, kwanza injili yangu au imani.
Ndio.
Imani nilionayo ni imani ambayo inapingwa sana.
Ndio.
Ni imani ambayo inasongwa sana wanadamu wote, paka watumishi ambao wanasema wenyewe wametumwa na Mungu, sijui kama Mungu amewatuma.
Ndio.
Wananinukia, wanaweka vikao, wanapanga mipango mibaya juu yangu. Unaona, kwa kweli nina wakati mgumu kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa mengine siwezi kuongea moja kwa moja, lakini ipo siku nitasema mbele ya dunia nzima kwa ujumla na nitawataja na mipango yote waliokuwa naifanya, sio kama mimi sielewi.
Ndio. Ndio.
Naijua kwa sababu nina Mungu wa kweli ndani yangu. Mungu ananifunulia kila kutoka, ananiambia angalia mpango uliopo. Lakini kwa sababu Mungu amenipa neema, navunja ule mpango unaharibika.
Amina. Watu waliopo nchi za nje ambao siku ya Jumapili hawatofanikiwa kuhudhuria katika ibada, ambapo umeahidi kutushika mkono kila mmoja atakayepata kuhudhuria, ndugu jamaa na marafiki watakuja na picha za watu ambao ni ndugu zao. Labda mwingine kwa mara ya kwanza siku ya atakuwa amepata bahati ya kuitazama ZumaridiNews TV kwa mara ya kwanza, nini ambacho anaweza akakifanya ili kusudi maagano ambayo shetani pengine ameyakusudia katika maisha yake yasipate kumkuta katika mwaka 2018?
Yeye anapotakiwa kufanya, anapaswa kwanza aamini injili itakayoitoa kesho.
Ndio.
Umeona, aisadiki kabisa kama hakika huyu ni Mungu ndani ya mwanadamu anaongea. Akisadiki ile injili, maana yote yatakayoendelea pale atapokea katika ulimwengu wa roho. Lakini ile injili itakayoitoa kesho, asipoiamini kuisadiki, amepromosha vitu vikubwa sana katika ulimwengu, hawezi kupata. Lakini kama akiamini ile injili ambayo anaitoa pale, akaamini kabisa mtumishi wa Mungu ana Mungu ndani yake, ndio anayeongea, sio yeye. Umeona? Kwa hiyo Mungu roho yake ndio inafanyaje? Inaingia ndani ya mtumishi wake, kisha inatoa neno. Kwa hiyo neno akiliamini, akalisadiki ile neno, moja kwa moja atamshuhudia Mungu. Kitakachoendelea kanisani kama ni kuwekea mikono watu, na yeye nitamwekea katika ulimwengu wa roho kupitia imani yake. Imani tutajiunganisha naye. Yaani imani yake itaungana na imani yangu mimi. Na Mungu Baba atatazama imani yake. Kwa hiyo ina maana akiamini moja kwa moja atapokea mkono wa mafanikio mwaka 2018, atapokea mkono wa ulinzi, atapokea mkono wa uzima, atapokea mkono wa kutengwa na mabaya mwaka 2018. Ndivyo mipango ambayo Mungu ameipanga siku ya kesho, kwamba niweke mikono kwa wanadamu, mikono yani pachika mkono hivi. Maana Mungu anamtenga mwanadamu na mabaya ndani ya mwaka 2018. Sababu mwanadamu anapangiwa mabaya na shetani muda wote. Na hususan huu mwaka tunaoingia. Shetani mbona kuna yote, kuna mambo ambayo ameyapanga kwa wafanyia wanadamu. Na ndio maana sisi ndani ya wiki hii kwanza tumeona tufanye maombi kwa njia ya sifa ya kupangua mabaya ambayo shetani anapanga kwa dunia nzima, kwa kanisa, kwa watu wote kwa ujumla.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ukipokea ule mkono kwa imani koko uliko wewe nchi za nje, uwe Mombasa, uwe wapi, sehemu yote iliyopo, ule mkono ukiupokea, maana Mungu ni roho, sio mpaka nikuwekee tu hivi. Ukiamini yale anayofundisha, umeuamini mkono wa Mungu. Kwa Mungu moja kwa moja lazima yake ataweka mkono juu yako kupitia imani yako. Atakutenga na mabaya mwaka 2018. Atakutenga na magonjwa, atakutenga na mikosi, atakutenga na balaa mbalimbali ambayo shetani alikupangia kuipata ndani ya ule mwaka. Kwa Mungu atakutenga kabisa na utakuwa huru. Na mwaka utaendesha vizuri, mkono wa Mungu utakuwa juu yako, baraka ya Mungu itakuwa juu yako, ulinzi, uzima, mafanikio kwako mpaka familia yako, mpaka watoto, mpaka wajukuu, mpaka vitukuu. Endapo utasadiki na kuamini injili ya Mfalme Zumaridi, utakuwa sambamba katika ulimwengu wa roho mpaka mwili.
Nikushukuru sana wewe ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Huyu ni Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, mfalme wa falme, mtawala wa dunia nzima. Kama jinsi unavyomuona anapendeza kweli, ni tofauti na nyakati za kina Yesu Kristo. Pengine umezoea kuwaona watumishi wakiwa wamevaa makanzu marefu, pengine wamevaa majoho, ukiamini kwamba ndio Mungu atakuwa amekaa ndani yayo. Mungu ni roho, dunia ni ya dijitali, kuona hata mtumishi wake anakuwa anaendana na hali halisi iliyopo kama jinsi ambavyo ametufafanulia. Mimi ni Yohana Gervas kutoka katika ikulu ya Agano la Saba hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Nikutakia utazamaji mwema wa matukio mbalimbali ambayo yanapata kujiri kupitia youtube.com/ZumaridiNewsTV. Bye bye.
Ni Mungu wewe.